Zoazoa is the way to go.
Shampoo na haya mafuta ni vitu ambavyo vilirudisha nywele zangu katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo kama nikienda kuoga, nitaenda kuoga na ile sabuni yangu, nitamaliza. Ama sabuni naweza nikajipaka tu mwilini kawaida, lakini hii shampoo ndio nachukua na nyunyuzia kwenye kiganja changu na itikisa kidogo na ipaka. Kwa hiyo ukishamaliza hapo, kwa sababu mimi ni mpenzi wa mafuta, nachukua mafuta yangu haya hapa ya Grace Avocado.
Ya avocado.
Natoa kwenye kiganja changu.
Mpaka basi tuone pale unavong'aa. Mpaka basi tuone pale unavong'aa.
Nachukua kama hivi hapa. Wala sio mengi sana, ni kidogo tu kama hivi. Alafu huwaga sichanagi, wala sinaga brush. Ni hivi tu nazilazaga tu hivi. Alafu nasuzia na hapa hata na umu kidogo basi. Kwa hiyo baada ya kutumia haya mafuta na hii shampoo, kiukweli nywele zilianza kurudi mdogo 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 mdogo, na zikaanza kuwa nyeusi.
Na zinaonekana zipo nyingi tu. Yeah.
Unajua nilikuwa na nywele fulani hivi kama nyekundu fulani hivi.
Kama mpunga wa kisele. Kama mpunga mpunga hivi.
Mpunga mpunga hivi. Yaani nyekundu alafu zilikuwa hazina afya. Unajua kuna nywele zinakuwa nyekundu alafu hazina afya.
Hazina afya.
Na kuna mwingine ana
Unajua zinakuwa kama yani kiasi ambacho hata ukivaa zinapepea.
Na mwingine utakuta na nywele nyeusi lakini haina afya. Sasa kwa mtu ambaye mwenye nywele nyeusi afa haina afya, atumie.
Wanasema zinakuwa nyembamba.
Inakuwa nyembamba, hazijai.
Yeah. Hazijai.
Umeelewa?
Yani hazishibi, zinakuwa nyembamba. Yani inapokuwa nyembamba ni kama zile nywele zinapukutika. Yeah.
Kwa hiyo sasa huyo naye pia atumie shampoo, atumie na Grace Avocado.
Mafuta ya avocado.
Basi na kuhakikishia msiba wako hautosikika tena.
Yeah.
Yaani kama mimi nilikuwa siwezi kuchonga.
Yeah.
Yaani kama sasa hivi unaniangalia hapa kwenye kichwa changu utaona kuna sehemu nimechonga.
Inaonekana kabisa.
Zinaonekana.
Yeah.
Lakini nilikuwa siwezi kuchonga.
Zoazoa is the way to go.